Nimewaona Watanzania halisi, nimeona utulivu uliokuwepo kote nilipopita barabarani. Hakukuwa na tishio wala hata mtu mmoja, tulisema hata mmoja hatajitokeza kuandamana. Watu wako bizi na kwenda kupiga kura. Ukipita mitaani, ukipita katika maeneo ya vituo vya kupigia kura, watu wanajitokeza, ingawa unafahamu watu wengi wanakuwa mara nyingi wanakuja kuanzia saa 5, saa 4 Jumapili, siku ya leo ni holiday. Kwa hiyo natarajia mpaka itakapofika mchana maelfu kwa malaki kwa mamilioni ya Watanzania watakuwa washapiga kura. Kwetu Kariakoo nimejiandikisha kituo cha TTCL namba 3, nimepata fursa yangu ya kupiga kura.
Kionyeshe vizuri hicho, pengine watu hawajakiona.
Nimeshapiga kura. Kidole nimeshapiga kura hiki. Kidole cha hina kinaitwa. Nimetimiza wajibu wangu na nimekichagua chama changu.
Pengine watu wanatamani kufahamu kwa huku ambako umepita, tathmini ya watu ama hali ya kiusalama umeionaje?
Ukipita mtaani huoni mtu analeta vurugu. Na niwahakikishie tena na tena na tena, huu uchaguzi saa 10 jioni tutakuwa tumeumaliza kwa amani na utulivu. Hakuna dalili yoyote wala tishio la kuvunjika kwa amani. Hakuna tishio la maandamano na hayatakuwepo. Tishio la maandamano tulionao leo ni la watu wengi kujitokeza kupiga kura, na dalili zinaonyesha watu wengi watajitokeza kupiga kura. Tumeomba viongozi wa chama, wajumbe wa mashina na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi wawatoe watu majumbani. Huku tuna magorofa mengi, wawashushe watu. Na mimi moja ya kazi ninaenda kuifanya hivi sasa ni kukagua vituo vingine vya kupigia kura, lakini na kuhimiza watu kuwashusha majumbani ili waje kupiga kura na hatimaye chama chetu kipate matokeo mazuri. Naamini tutashinda kwa nafasi ya urais, tutashinda kwa nafasi ya ubunge na hatimaye udiwani.
Tumalize kwa wito wako pengine kwa Watanzania.
Wito watu wajitokeze kupiga kura. Hii ni fursa ambayo inapatikana kila baada ya miaka 5. Ni nafasi nzuri kwao kujitokeza. Maanake baada ya leo tutapiga tena kura 2030 kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo sio fursa ya kuiacha. Baada ya miaka 5 ndio tutaipata tena. Wako hai wazima, basi waje kupiga kura kokote walipo Tanzania.